Waziri wa Afya wa Uganda Dr. Ruth Aceng amethibitisha kutokea kesi mpya za ugonjwa wa Ebola wakati virusi hivyo vinaenea kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika la Afya Duniani WHO linasema mtoto mmoja wa miaka 5 amethibitishwa kufa kutokana na ugonjwa huo. Uganda imekuwa katika hali ya tahadhari kubwa tangu mlipuko huo kutokea katika mpaka mashariki na DRC. Zaidi ya kesi 2,000 za Ebola zimeripotiwa DRC na watu zaidi ya 1,000 wamekufa kutokana na Ebola. Watu wengi wanakatisha mpaka kupitia nchi hizo mbili za Uganda na DRC. Dr. Ruth anasema hata hivyo nchi hizo zinashirikiana katika kupeana taarifa kuhakikisha kwamba ugonjwa unadhibitiwa.
The same night the family entered Uganda, the teams from the DRC alerted us of the presence of contacts of a deceased Ebola case who had crossed into Uganda and provided their names and telephone contacts.
Usiku huo wakati familia moja ilipoingia Uganda, jopo la wataalamu wa DRC walituarifu na kutupa namba ya simu na majina ya mtu mmoja aliyekuwa na Ebola. Walionyesha wasiwasi wao kuhusu hilo na kuomba tukutane kuzungumzia kuhusu kufungwa mpaka.
They expressed their worry and requested for a cross.
Dr. Ruth anasema familia zote za DRC zilizoko Uganda zilizokuwa na mahusiano na mgonjwa aliyefariki zimetambuliwa na kuwekwa karantini katika hospitali ya Bwera.